Nawakaribisha sana kwa kipindi chetu cha Gumzo Mtaani. Leo nimetembelea mwalimu wangu ambaye atajitambulisha majina, lakini mwalimu ambaye alitufundisha mambo mengi zaidi ya miaka 30 imepita. Alikuwa mwalimu yetu. Ona saa hizi tumezeeka na yeye bado. Atatuambia siri yake ni nini. Nataka kwanza hata kujitambulisha majina. Mwalimu, ambia watu wako majina. Unajua?
Mi jina langu ni Chemwende, lakini kwa niko na majina matatu, yaani Christopher Chemwende Katila. Na nilikuwa mwalimu kwa miaka mingi, nilikuwa jumla ilikuwa miaka 32. Na niliingia Namawanga mwaka wa 1960 na hamsini na
50 na kitu hapo.
Alafu nilikuwa natoka nini kwa skuli ya kwanza nilitoka Kaboywa na nikaingia Matulo, na huko Matulo nikafundisha miaka 3. Sasa kutoka miaka 3 hiyo nikamaliza, alafu akanipelekea kwa skuli ya karibu karibu ambayo inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa nini, Namawanga Intermediate. Siku hizi wanasema primary, lakini intermediate.
Intermediate.
Zamani. Na nilikaa Namawanga kwa miaka, nilifundisha huko kwa miaka 22.
22.
Alafu nikarudi nyumbani, yaani retire tu, retire ya kawaida hii, kama wakati yangu hiyo ilikuwa nimefika miaka 55.
55, yeah.
Nikarudi nyumbani. Sasa nyumbani hapo nimeingilia maneno ya kulima, nalima kila kitu, nimepanda mandizi na mahindi vile vile nimepanda, na alafu najaribu jaribu ile ambayo inaitwa cultural, yaani mboga mboga, sukuma wiki, namna hiyo.
Sasa mwalimu, niko na swali. Kuna swali hili ambalo watu wamekuwa wakiniuliza kwa muda mrefu sana. Ati huyu mwalimu Christopher Chemwende, unajua miaka imeenda. Kwanza saa hizi waambie umefikisha miaka ngapi? Unajua wanaweza fikiria labda hii miaka mimi nakufuata wewe, na kumbe wewe ni mzee kongwe.
Kwangu naweza kusema nimekula wimbi mingi, yaani bulo bukali. Imebakia tu mwaka mmoja alafu nashika 90, yaani miaka 90.
Uko na 89.
89 imebakia moja tu alafu nafika nashika 90.
Hii mwalimu, unaweza kutuambia safari ya maisha yako baada ya kutoka shuleni inakupelekaje? Kwa sababu naona tu uko pale unalima, mtu anafikiria wewe ni mtoto wa miaka 20 30. Siri iko wapi mwalimu?
Siri ni hiyo, kulima ni tuseme ni sawasawa mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi ya mwili, mwili hauchoki, kila wakati unafanya mazoezi, damu inatembea mzuri. Na unajua ukikaa bure, mwili inaweza kuoza.
Kuoza.
Hata tuseme mazoezi kama ya kukimbiza nini pikipiki vile vile ni mazoezi.
Mazoezi.
Haya, baisikeli vile vile ni mazoezi. Vitu hivyo vinakwenda. Kulima na kukimbiza pikipiki. So unajua unatumia nguvu nguvu.
Unatumia nguvu nguvu.
Sasa mwili yako haiwezi kuwa mbaya. Sasa mimi nilipowacha nini kufundisha, nikashika jembe sasa.
Kufundisha.
Jembe sasa hiyo ndio imenisaidia damu yangu, natembea pole pole. Natembea mzuri, siwezi kuwa mzee mara moja.
Mara moja.
Kila wakati mwili yangu iko na mazoezi. Kila wakati mwili yangu iko na mazoezi. Na ukikaa bure mwili naoza.
Inaoza.
Hata kutembea tu, kutembea vile vile ni mazoezi tu. Si mbaya. Pikipiki vile vile unatumia nguvu kidogo kidogo.
Nguvu kidogo.
Na hiyo ni mazoezi. Na hiyo ndio sababu imenifanya mimi siwezi kuwa kazee saa mara moja. Bado mwili mzuri tu. Sasa utaona wa nini watu ya nini ya rika yangu, tuseme rika yangu. Ukiona wale ambao wafanya mazoezi sana wamekuwa mzee. Hata wanaweza kufikiri mimi ndio nafuata hao. Kumbe hao ndio wananifuata.
Na mwalimu, mbali na kufanya kazi za shamba ama kufanya mazoezi, Mtu akitaka kukaa kama wewe, aonekane, unajua unaweza kuwa kama miaka 40, lakini unakaa kama mtu mwenye uko na miaka ya 90. Chakula gani huwa unakula mbali na kufanya mazoezi?
Chakula hii unachukia ni maneno ambayo wanasema ati silambole. Silambole hii ni pombe tu.
Hiyo ni pombe tu.
Lakini si chang'aa.
Si chang'aa.
Chang'aa inachoma mwili.
Inachoma mwili.
Lakini nakula vitu kama kwete hii. Hao wanasema busaa.
Busaa.
Busaa hiyo vile vile inasaidia. Lakini hii ambayo inaitwa chang'aa inachomanga mwili. Inachoma manini, mapafu yako.
Mapafu yako.
Alafu unaweza pengine kukutoa kwa dunia.
Sasa mwalimu, kuna kitu gani wewe ambacho saa hizi unaweza kujivunia kwamba ulisaidia ama wanafunzi gani unaona uliwasaidia vizuri kwa maisha? Ukiwaona hivi, kama mimi umeniona hivi, mimi ulinifundisha standard 2, 1980 something, nakumbuka nikiwa standard 2. Na mimi ndio huyu nimerudi. Nang'ang'ana na watu huku nje, tunapiga 1 2, siku ingine itaingia ndani. Hesabu ikiingia vizuri.
Hata na mimi naona kazi yako hiyo vile vile ni mzuri kwa sababu mwili yako sasa ni mzuri. Sasa hapana.
Hapana mwili ya kuetea chang'aa.
Mwili ya kuetea chang'aa. Iko na nguvu. Nafikiri sijui kama unatumianga kama kabia kidogo.
Mimi nami Mungu amefanya nakunywanga tu maji na kula ugali.
Unaendelea na unga tu.
Unga ndio nakula mingi.
Pengine uji kidogo kidogo.
Hii uji pia sijakuja huko sana. Hiyo ni cha wewe.
Oh.
Sasa mwalimu, unaweza kutukumbusha nani wale wanafunzi wako ulifundisha ambaye labda anajulikana sana kimaisha ama ni mtu ambaye ni kiongozi fulani mkubwa, yule unaweza sema huyu ni wale, ile ni breed yangu nilifundisha, naona anafanya vizuri.
Wewe ni breed yangu ni kweli.
Yes.
Kwa sababu nilikufundisha madarasa ya nyuma nyuma huko, nafikiri 2 ama 1 hapo. Mimi sikufundisha vikula nini, watu ya juu sana. Nilikuwa nafundisha hawa watu ya ya chini chini, 1, 2, 3.
chini chini,
Haya, mwisho yangu ikafika 4.
4.
Class ya standard 4. Standard 4 ndio nilifika, lakini sikufika 5. Khwamalile chino chinda hivi. Chino chinda hivi.
No, mzee, sasa kwa sababu unajua vijana wa siku hizi ndio umeona tunaongea lugha ya Kiswahili kidogo, tuna wajukuu ambao wangependa kusikia.
Ndekho likoti
Sawa. Mwalimu, unaweza ambia nini walimu wa siku hizi? Siku hizi naona kuna kitu inaitwa, hebu fukuza hiyo kuku. Unaweza ambiaje walimu wa siku hizi? Nasikia siku hizi kuna CBC. Unajua ilifika mahali ikaendaenda kando. Unaweza kuambia aje walimu wa siku hizi?
Hii maneno ya nini, ya curriculum ya sasa, ijapokuwa sijaelewa sana, lakini mimi nasikia ati hiyo ni mzuri.
Ni mzuri.
Iko na practical mingi, yaani ya practical nyingi ya unajifunza. Sasa mtoto akimaliza hiyo, amalize vizuri, kama tuseme, sijui anasema si grade ya ngapi, ama form 4 hiyo. Sasa akitoka huko, yeye atakuwa anaweza kujiandika, Kuajiri, ndio kujiajiri, kwa sababu practicals ni nyingi, anaweza kujiajiri tu.
kujisimamia, kujiajiri.
Ama akienda kama kwa nini, kwa polytechnic hizi, vingi amejifunza kwa skuli. Hiyo itakuwa mzuri sana. Kama hajajaliwa sana kuenda kuendelea na masomo, ama kuenda kwa vikuli vikubwa, ama degree.
Degree,
kama degree, kama hakufanikiwa, anaweza kuingia kwa polytechnic. Kama tuseme kwa hapa tuna yetu inaitwa Machakha.
Machakha Polytechnic.
Machakha Polytechnic. Naye anajifunza. Alafu akijifunza, labda amechukua diploma. Sasa ukiwa kwa diploma, utakuwa umefika mlango ya nini, ya degree.
Ya degree.
Unafanya unapata diploma, alafu unaingia kwa degree. Hiyo ni sawa sana. Yeah.
Sasa unaweza ambiaje wale wanafunzi wako wote umewahi fundisha? Labda kuna, kwa sababu wafanye nini ndio pia waishi miaka mingi kama yako?
Kuishi miaka mingi, Wasiingie kwa vitu kama chang'aa, hii inaharibu. Ama vitu vingine kama kuingilia wasichana, nini, nini, vile vile ni mbaya. Kwa sababu mambo yako itakuja tu. Wewe utaoa. Ama akiwa msichana ataolewa. Sasa hiyo iko nyuma, usiingilie mapema mapema hiyo.
Mapema mapema.
Hiyo mnasikia kwa redio ati mimba ya mapema, sijui nini ya mapema. Sasa wewe fanya kama unachukua kosi, alafu uendelee. Wakati itafika, alafu wewe unaoa bibi. Ama msichana anaolewa. Si mbaya. Yeah.
Na labda kabla tujamaliza mazungumzo yetu mtaani, sijui unaweza ambiaje ukilinganisha pesa za wakati ule na saa hizi, unaona dhamana yake iko namna gani?
Dhamana yake hapo sielewi sana, lakini
Pesa ya kitambo na saa hizi gani ilikuwa na muhimu sana, dhamana sana?
Pesa ya siku hizi dhamana yake imepungua sana, haina dhamana kubwa sana. Kwa sababu si sawa sawa pesa ya zamani. Zamani ilikuwa na dhamani kubwa. Sasa hapa ndio iko na shida. Kupata pesa, thamani yake tuseme ni kidogo sana. Na tena imekuwa ngumu sana kupata pesa. Naweza kupata pesa, lakini kama na thamani yake, unaona hiyo ni kidogo tu, hata ikiwa mingi, inakwisha kwisha. Na ukipata kama pesa, ni kitu mzuri ambaye itafanya uwe na pesa nyingi sana, ingia kwa vitu kama biashara.
Biashara.
Biashara hiyo inaweza kusaidia, inaweza kuzaa. Kuzaa na kuwa mingi. Hakuna kitu kingine. Lakini zaidi ni biashara mzuri. Unaweza kuwa miaka kidogo unakuwa lord, unakuwa mtu ya pesa kwa sababu inazaa. Yeah. Ama tuseme uingilie ukulima kama uko na shamba.
Ni shamba hivi kidogo.
Uingize kwa ukulima. Ukulima hiyo inaweza kuzaa pesa. Na kama huna shamba, basi ingilia biashara hii. Sawa sawa ni shamba tu.
Kitu gani cha mwisho mwalimu, wewe ukipata nafasi, uambie kiongozi wako, president ama gavana wetu wa jimbo hapa? Unaweza kitu gani ukipata, unaweza mwambia?
Kitu ambacho mimi nasema, pengine fanya watu wachukue kama mikopo, pesa, pesa, mikopo, mikopo, alafu iwasaidie. Hakuna kitu ingine, lakini mikopo, mikopo.
Mikopo, mikopo.
Wapate mikopo hiyo ndio wengine wanaingilia ukulima, wengine wanaingia biashara. Hiyo inasaidia sana. Tena hiyo inaweza kufanya mtu akule mzuri. Yeah.
Na aende vizuri.
Aende vizuri. Mikopo tu tuseme namna hiyo.
Asante.
Pesa kidogo kidogo ya kukopa tu, wala wengine wanaingilia kulima, wengine wanaingilia biashara. Vitu viwili hiyo tu.
Hiyo itafanya
Hiyo itafanya mtu awe na pesa mingi. Apate mali, tuseme apate mali.
Apate mali. Asante sana mtazamaji, huyu amekuwa ni mwalimu ambaye anaitwa Christopher Chemwende. Christopher Chemwende ni mwalimu ambaye mimi nakumbuka alinifundisha miaka ya 80s, late 80s. Nikiwa pale kwa shule ya chekechea hapo hivyo. Tukiendelea mpaka huku mbele. Lakini Mungu amembariki, amekula mikaka. Wanasema amekula chumvi. Anaelekea sasa miaka 90.
Chumvi mingi.
Na wewe kama pia ni mwanafunzi wake na unanifuatilia vizuri, huyo ni Okhwa Lupao Media. Enda pale kwa YouTube channel Okhwa Lupao, subscribe, share. Hata hakikisha you hit that notification bell. So tukiweka kitu chochote unayasikia. Lakini ukipata nafasi kama huyu mwalimu Chemwende alikufundisha, please kuja siku moja umletee hata sukari ama umletee kitu chochote. Unajua, that is the only way we can do to appreciate our former teacher who fought for us. You know, amesema mambo ya CBC haelewi sana, lakini anasema vijana mjiepushe na chang'aa. Chang'aa itafanya ukae miaka michache kwa hii dunia, lakini Mungu akiwajalia, please, mpate nafasi, tembelea mwalimu. Kama hujui penye ako, enda pale Okhwa Lupao, follow, uniulize Mwalimu Chemwende alisoma, alikuwa wapi, mwenye alitufundisha. Unakumbuka alikuwa anasema, "We wataka hapa kumupira kweinga mungaki." Uloma khono ndo, uloma ngosa.
Wataka hapa mupira kweinga mungaki.
Sitabisha bechanga bali T, TKK.
TKK. TK, tusome kikwetu.
Tusome kikwetu. Na siku hizi kwa nini watu, niambie kwa nini mwalimu, hawa watu
Mimi nasema nini kitabu hicho kwa sababu tuseme kama sentensi ilikuwa inaandikwa fupi fupi. Sasa mtoto kushika ni rahisi. Alafu walipotoa kitabu ya nini ya TKK hiyo, alafu nini ikaonekana si watoto hawaelewi. Mtoto lazima asome nini lugha ya baba na mama. Hiyo ndio mzuri. Hapana ya ng'ambo, sijui makabila ingine ili foreign namna hiyo. Lakini asome lugha ya baba na mama.
Na mama.
Ajue hiyo.
Hiyo itakuwa vizuri sana.
Hiyo ni mzuri kwa sababu wanasema ati ukiwa endelea nini malugha mengine ama vitu vya nje nje unakuwa sawa sawa mtumwa.
Unakuwa mtumwa.
Unakuwa mtumwa, lazima ufanye bidii yako.
Na wale mwalimu, labda naona una mambo mazuri, nitakana hii story tupike, tupate nafasi tupike. Hao watu wenye saa yote unaona mtoto anakimbilia Kifrench, anakimbilia sijui Kigerman, Kispanish, Kichinese, na anasahau.
Hiyo vile vile ni sawa kwa sababu hiyo lugha za nje hizi ni kusaidia tu communication.
Communication.
Yaani communication, kuulizana, na pengine mnakutana huko kwa kazi. Hiyo inasaidia, si mbaya, hiyo si mbaya. Lakini tusisahau lugha yetu ya mama na baba. Tusisahau hiyo.
Labda kwa kamera hapo waambie kwa jambo la mwisho, waambie watu wako jambo la mwisho.
Jambo la mwisho ni kufanya bidii kwa masomo. Fanya bidii ukumalize, sijui inaitwa sijui form 4. Kama hukujaliwa kuingia kwa ma university, enda uchukue diploma.
Enda chukua diploma.
Kwenda nini polytechnic ya ufundi, ni ufundi tu. Hiyo vile vile ni sawa. Alafu ukipata diploma, hiyo diploma ni karibu iko kwa mlango ya degree.
Degree, yeah,
Iko umefika nini kwa mlango ya degree. Kutoka kwa diploma, degree.
Degree.
Haya, degree hiyo ukimaliza, sijui wanasema mimi nilikuwa nataka kusema hiyo masters.
Masters.
Alafu kutoka hapo unakuwa filosofia.
Na unaenda
Unakuwa mtu ya filosofia na unakuwa juu.
Mwana filosofia.
Tuseme sawa sawa kina nani filosofia, tuseme kina Saitoti hao ndio tulisikia ati what is filosofia.
Saitoti.
Na filosofia sasa hiyo ndio mwisho ya masomo tena.
Hiyo ndio umefika kwa ukuta kwenyewe.
Ukuta yenyewe. Yeah.
Asante sana mwalimu kwa kutupea nafasi kuongea na wewe.
Asante, asante.
Mungu akubariki ufikishe miaka 100. Na mimi unajua nimekuwa nikitembea na wale watu wamefikisha 110 years, 90 years kama wewe. Najua mimi pia nitagonga 100 and above. Mtu mwenye atasimama mbele.
Mwili yako hii haitakuwa mzee sana mara moja.
Unajua bora mambo ya kukula ngwete.
Sasa we mtu anaweza kusema ati hii iko teenager, na kumbe pengine
Mimi nimeenda, mimi niko ghorofa ya 4 ya 5 naenda ya 5 huko.
Hiyo ni sawa. Mtu anaona ati yaka ni ka teenager, kumbe hapana.
Mimi hapana sasa teenager kwa sababu sikuli ngwete.
Umetoka kwa teenager.
Asante sana mwalimu.
Asante. Asante. Yeah.